Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Kwa majina mimi naitwa Dennis Manja, aka Bclassic 006. Nashukuru pia uongozi wangu wa Champion Studio. Tuko hapa hivi. Tumekuja kutambulisha ngoma yangu na pia huku pia ni nyumbani, sio Tanzania, sio mara ya kwanza kukuja, nakujaga kifamilia na nakuja kibiashara, kikazi pia. So najivunia sana kuwa Tanzania ni nyumbani pia kwangu. Na kingine ningependa kupongeza media za online za Tanzania. Nimeona wana support sana vijana na wao ndio wametengeneza kina Diamond, kina Ali Kiba, kina Mbosso na wasanii wengi, kina Rayvanny, kina Harmonize, umeona ni wasanii wengi sana wametengenezwa na media za online Tanzania. So pia nashukuru sana pia leo wamekuja hapa hivi ni kwa ajili wanataka kumtengeneza Bclassic pia kujulikana zaidi na kufahamika na watu wengi. Kwa wale ambao walikuwa wanijui watanitambua kupitia hizi online media. Sana nashukuru sana kwa love na support wamefika hapa. Na kitu kingine pia nashukuru uongozi wa Marioo. Tumesababisha, tumefanya kazi kubwa sana, inaonekana sasa hivi Tanzania ina trend. Hiyo ni love kubwa sana kwangu. Hiyo siku nafikiria kama kunaweza tokea kitu kama hicho yani. So ni kitu kikubwa sana kwangu, najivunia pia. Ndugu zangu wananisupport. Jo, mimi nikiwa Tanzania huku ni kwa mamangu na nikiwa Kenya ni kwa babangu. So nchi zote mbili ni kama home. So najisikia vizuri sana kuja Tanzania na ningependa kupongeza sana media za Tanzania zenye zina support muziki wa vijana ili wazidi kusonga mbele, watu wajitume. Ndo kama hivi Bclassic amejituma leo hii niko hapa mbele yenu na kuja kutambulisha kazi yangu mpya inaitwa Pisikali. Ni ngoma inasumbua mjini sasa hivi, ukisikia kila mahali hadi imeingia trending 21 on trending. So ni kitu kikubwa sana kwangu. Na nashukuru sana. Niko sure ndugu zangu pia na TV ma station zote zenye ziko Tanzania zinanisupport kwa moyo mmoja, na ndugu zangu wa kule Kenya na mashabiki wangu wa Tanzania. So nimekuja kuleta mziki wangu karibu kwa mashabiki wangu wenye wako Tanzania, wenye hawajaifuatilia Bclassic kwa undani. Nimekuja hapa mbele yao juu nataka kutambulisha kazi zangu na wazidi kunifahamu zaidi na kuniamini kuwa Bclassic ni msanii atakuja kufanya vitu vikubwa sana, na hii ndo mwanzo tu. Bclassic ni msanii mkubwa sana, wazidi kuniamini na kunisupport. Pisikali inazungumzia msichana mrembo. So kama kuna msichana yote mjini ni mrembo, anaweza kuwa mmoja wapo pia kwa hiyo kazi. So mimi nilikuwa nasifia wanawake wote ambao ni warembo, hata wengine wote tu, wanawake wote. Yaani kila mwanamke ni mrembo, unajua. So nilikuwa nasifia wanawake wote ambao ni warembo. Ngoma inazungumzia tu wanawake. Kwa sasa hivi naweza sema kuna vile hatuko sawa, ila hapo mwanzo tulikuwa tuna date. Ila tunajua mwisho wa siku kwenye mahusiano yanafikaga mahali yanafika mwisho. So kuna mambo fulani ya kifamilia tulipishana, tukaamua ku hold down kiasi. So tunashughulikia mambo mengine, tunapush kazi. Yeah.
Ulishajuta kudate na celebrity?
Yeah?
Ulisha kujuta kudate na celebrity?
Siwezi juta. Hiyo ni kitu yenye ipo yani. Unaweza date na mtu fulani mkaachana. Kwenye mahusiano ipo, hata sio maceleb peke yake wanaachanaga, hata watu wengine wa kawaida wanaachanaga. Yeah. Mahusiano yetu yalikuwepo na yakaisha. So sasa hivi mimi na focus na muziki. Yeah.
Bclassic.
Siwezi sema macho yetu ya, unajua si ni Waswahili pia. Kenya pia kuna
Sawa, lakini na muziki wenu ambao ulikuwa unawatambulisha na ulikuwa unafanya vizuri sana kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi ukimsikia mtu kama ukimsikia Otile Brown unaweza kusema msanii labda wa hapa Tanzania, kumbe Masauti labda, lakini ni msanii kutoka Kenya.
Mimi naweza sema ni Kiswahili na grow. So unapoingia studio, unapoandika muziki, unajikuta umeimba Kiswahili yenyewe inaweza shika kila mtu. Na pia mi kingine kitu inanibeba sana na unajikuta naimba Uswahili sana. Mi ni wa huku. Huku ni kwa mazangu. Na unaelewa ukiwa na damu ya Kitanzania lazima tu utaimba hizo vitu zenye zina vibe Swahili Tanzania. Ila muziki wa Tanzania uko vizuri, muziki wa Kenya uko vizuri. So wote tuna push muziki. Na sisi ni mandugu, na tena kando na undugu pia ni mashemeji, vitu kama hizo unajua. So tunasapotiana yani.
Okay.
Yeah.
Uweke kwenye mizani sasa muziki wa Tanzania na Kenya.
Muziki wa Tanzania na Kenya. Naweza sema uko sawa wote, kila mtu wanajituma. Sasa hivi wasanii Kenya wanajituma, Tanzania wanajituma, so tuko level moja, tuna push muziki pamoja.
Okay.
Chenye mimi naweza promise mashabiki wangu, nilienda Mombasa kwa ajili nilikuwa nashughulikia kazi. Tumefanya kazi nyingi sana. Kuna album inakuja. Noma sana, hiyo albamu itakuwa noma sana. Yaani wasee wangoje tu, kazi ni moto.
Mavideo tumeshoot zote tayari already tushamaliza. Watu wangoje tu kazi, Bclassic ataachia kazi nyingi sana. Hizi ngoma naachia tu ni ngoma zenye hata haziko kwenye albamu yangu kabisa. So watu wangoje tu, kazi zinakuja nyingi sana, na support Bclassic 006 na wakubali sana.
Okay.
Yeah.
Upande wenu sasa mpango nani wa album?
Kama msanii alivyosema, amesema kwamba video zipo tayari. Labda ni wapi tu exclusive. Kuna EP itakuwa na nyimbo 6 na video zote tayari 6 zimeshakamilika na zitakuwa na wasanii tofauti tofauti kutoka Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na South Sudan.
Okay.
Yes. So yeah.
Sudan.
Yeah.
Itakuwa ni EP ya tofauti sana.
Tofauti sana yani. Unajua kuna mziki fulani hivi wa Sudani wako nao. Kama labda huku Tanzania hujafika. Ila Kenya upo yani umeshafika, kuna wasee wanaimba mziki fulani hivi noma sana. Ukisikia yani utabanjuka tu na hizo beat zao. So nilipata msee mmoja na tukamweka kwa EP. Ameua sana. Yeah. Watu wangoje tu kazi.
Bclassic, video ya Piskali na siku tatu imefanya vizuri sana.
Yeah.
Ulipitia ugumu gani kufanya kazi na Marioo?
Changamoto mimi naweza sema sisi kama vijana changamoto zinakuwaga nyingi sana. Saa ingine labda kwa set hivi unajua unajikuta umefika set alafu mwenzako hajafika. So changamoto ni nyingi sana. Na ila nashukuru Mwenyezi Mungu alisaidia sisi kama vijana. Unajua siku zote vijana waangushani. Marioo alitokea kwa set, tukaua video fresh, tumeua ngoma imetoka na tuna push inaenda mjini. So mimi nashukuru Mungu sana. Changamoto zilikuwa nyingi sana kwa set tukaizoea.
Na kuna wasanii wengine ambao tayari umeshafanya nao kazi na labda wataendelea kufanya nao kazi?
Yeah. Kuna wasanii wengine tushafanya nao kazi na kuna wengine zaidi pia nafuatilia. Juu management yangu iko hapa hivi nashughulikia hiyo kitu. So tutafanya kazi.
Sawa. Jamani
Bclassic.
Yeah.
Huwa kolabo zako unazifanyaje? Huwa uende unachagua msanii ama management wanakuambia huyo msanii ni mkali? Yani huwa ni criteria gani unatumia ndio upate kufanya kolabo na msanii?
Unajua we kama msanii, kuna msanii mwenye unamsikizaga tu hivyo unasema huyu tukifanya kitu tunaweza vibe sana. So mimi nahakikisha nimemwambia manager bana, kuna mtu fulani mimi naona tukifanya naye kitu kutakuwa na kitu kikubwa sana. So manager naye anamsikiza na ananisikiza mimi, anaona huyu msanii wangu anaweza fit kweli naye. So tunahakikisha management yangu inashughulikia, tunafanya kazi.
Kuna mtoto wa kike hivi majuzi alijitokeza akasema ako na mimba yako, akachora mpaka kwenye bango akikutafuta kule kule Kenya. Sijui kama ukatoka kwenye interview ukasema humfahamu na ikawa imenyamaza hivyo, ila yule mtoto wa kike akazidi kuzungumza kwenye media akisema kwamba ana ujauzito wako mpaka sasa hivi imefika miezi 4.
Yeah. Hilo jambo ninalirudia tena, nilisema huyo msichana simjui. Na wewe kama unavyosikia huyo ni video vixen, si ndio? Na katika kazi zangu nyingi ukiangalia hakuna msichana kama huyo ameshatokea kwa ngoma yangu ama kwa video, na sinanga mahusiano na yeye. Na sisi yani kasumba yetu, yani sisi kama kabila yetu hatuachagi mtoto wetu nje yani. Ingekuwa ni mtoto wangu yani ningeenda nimchukue na niishi naye, umeona? Hakuna venye naweza shindwa kuishi na mtoto wangu. So huyo msichana simjui. Kapuri mimi nasikiaga tu huko India, na mimi ni Bclassic ni wa Kenya, huyo labda ni Bclassic wa India, siwezi jua. Umeona? Yeah.
jamani, nafikiri tuko sawa.
Labda kwa ambaye hajaangalia ngoma, unaipataje yani?
Kwa mtu ambaye hajacheki.
Nyimbo iko pale kwa YouTube channel yangu ni Bclassic 006. Unaenda tu pale vile una subscribe, unafinya kengele, una share na mabeshte wako wote. Na pia IG pale vile wananifollow kama Bclassic 006. Twitter pale ni Bclassic 006 pia, na Facebook kwa page yangu pale ni Bclassic 006. Naomba Watanzania wote, ni ndugu zangu wa Kenya, wapi, yani wa nchi zote, yani waende pale tu kwa YouTube channel wasupport huyu kijana na Mungu atawabariki sana. You never know, kesho mimi nitakuja kusupport ndugu yako. So enda unisupport na mimi nitashukuru sana kwa love yenu.
Mimi ngoja nimalizie kitu kimoja hapo kidogo.
Kuna swali
Yeah.
Sorry. Ingawa umesema uzungumzie, lakini ningetaka ufafanuzi kidogo.
Yeah.
Kuna kipindi nahisi ilikuwa ni ile wife material ya Eric Omondi ilikuwa inaendelea.
Yeah, yeah.
Nilikuona kwenye interview, sio Citizen, sio ni media gani? Citizen, eh?
Yeah.
I think yeah. Nahisi kuna controversial ulijaribu kutoa maneno fulani kwamba umemwona Gigi yuko kwa Eric Omondi.
Yeah.
Mambo ambayo yanaendelea hujayapenda na upo tayari kudundana na Eric Omondi kwa sababu kamchukua Gigy Money. Na sasa hivi umeulizwa kuhusiana na Gigy Money, hauko naye kwenye mahusiano. Sasa mimi nimejaribu kuwaza ilikuwaje uzungumzie mtu ambaye hauko naye kwenye mahusiano, useme Eric Omondi utadundana naye kwa Sababu kamchukua Gigi na umetuambia kwamba hauko kwenye mahusiano. Hebu tuweke wazi kidogo, ilikuwaje na kwa nini uzungumzie hivyo?
Sasa hapo umekuja penyewe. Sasa hiyo ndo sababu sasa. Fadhali hata umekuja ukafika kwenye sababu. Hiyo ndo sababu na ndio maana imefikia mpaka leo hii siko na yeye.
Hebu weke wazi kidogo, hatujakuelewa vizuri.
Yaani sababu Gigy Money
Si ndio sababu yani yako, yani jamaa alivyomchukua yani ndo sababu hiyo.
ya wewe kuachana na Gigy Money.
Na Gigi, yeah.
Alikucheat yani
Alinicheat. So nikaona sio kesi, nikabidi nicheze kivyangu mimi pia.
akaona sio.
Yeah.
Eric Omondi ulijaribu kuwasiliana naye au ulimaliza ilikuwaje? Au Gigi uliwasiliana naye akasemaje?
Si wanaume unajua huwezi fuata mwanaume kumwambia oh si nini nini. Alafu si pia tuko kwenye mziki na unaelewa tu mambo ya mziki venye yanakuanga, so mambo mengine tu tuna relax, tunatulia. You never know, labda kuna siku pia atajiingiza kwenye 18, si unajua? Yeah.
Uliongea na Gigi au uliamua kumaliza ilikuwaje?
Mimi nilimaliza tu hiyo story. Just sikutaka story mob sana. Imeshatokea, imetokea, so huwezi rudisha kitu nyuma.
Okay.
Yeah.
Swali yangu kwa management ya Bclassic, maybe manager anaweza kutueleza mmespend shilingi ngapi kwa hii production yote ya Pisikali?
Ningependa sana niseme tumespend hela ngapi, lakini kikubwa nachojua tu tumespend hela nyingi na ni hela ambayo inaweza ikanunua magari 6. Wakuelewa atakuwa ameelewa.
Aina gani ya magari?
Tuseme gari hizi ndogo ndogo kama Crown 6.
Okay. Kwa hiyo Pisikali video Crown
Naweza kanunua Crown 6.
Yeah.
6.
Yeah. Gharama yake.
Asante, ile swali ametisha. Neno la mwisho kwenda kwa mashabiki kuhusiana na kufuatilia kazi za Bclassic na hii tusikie kutoka kwa upande wa management.
Yeah. Mwanzo nitashukuru tena kwa media kufika hapa na kuhakikisha kwamba mmechukua muda wenu kuhakikisha kwamba mnatusikiza kwa jambo letu. Kwa mashabiki wa Bclassic 006 watarajia kwamba ndo mwanzo tu, ndo Bclassic ameanza kuachia madude na tutarajie madude back to back. Yaani Pisikali mkihisi kwamba mnataka kingine semeni, tutaachia muda, hata kama ni kesho, hata kama ni sasa hivi, zipo tayari zimepanda. Ni kuziweka tu public pale na mtaziona. Na kwa watu ambao wasanii ambao wanamwangalia Bclassic sasa hivi, inabidi mrudi studio tena muongeze nguvu zaidi, sababu msanii yuko tayari, yeye anakimbia kwenye speed ya 120.
Yes.
Lakini pia
Ale ninong'oneza hapa.
Yeah.
April 14 uliposti picha ya Harmonize na Rayvanny, kile ambacho kulikuwa kuna sintofahamu ya wale wawili, na ukaandika kuwa mta drop ngoma ambayo itahusiana na kile ambacho kitaendelea.
Yeah. Yeah.
Lengo kilikuwa ni kusawazisha na nini.
Yeah.
Ile ilikuwa na maana gani kwako kwa mashabiki wa Kenya?
Ilikuwa ina maana kubwa sana kwangu, inamaanisha as in wasanii tukiwa kitu kimoja tutafika mbali. So ukiangalia kama Rayvanny na Harmonize ni watu wamekuwa pamoja, ni kama familia hivyo mpaka wakafika mahali, yani mpaka Rayvanny akaenda akashinda BET, Harmonize naye akashinda vitu vingine vingi sana, si ndio? So mimi nilikuwa naona niliandika hiyo ngoma inaitwa One Love by the way. One Love inamaanisha wasee yani wakuwe kitu kimoja, wapendane. Hata nani Rayvanny akitoa ngoma Harmonize aposti, nani Harmonize akitoa ngoma Rayvanny aposti. So wasanii tuwe kitu kimoja na tutafika mbali juu si wote ni familia. Yeah.
Labda tumalizie, una haraka sana?
Hapana.
Okay.
Nilikuwa nafikiria naona
Bclassic ni mmoja wa wasanii ambao wanatajwa kutoka Kenya, ni wanapenda kiki yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanapenda.
Kiki. Yeah, tuko na project, naweza sema ni project nyingi zinakuja na Marioo na kuna zingine tushafanya already. So hii ndo ya kwanza Pisikali imetoka na kuna project zingine tumefanya, tunashughulikia masuala na video. Na pia so project moja tu na Marioo, niko na project zingine na wasanii wengine wa hapa Tanzania wengi. So Bclassic hapo na project mob sana zinakuja, watu waendelee tu kunisupport na waamini mimi ni kijana wao, sitawaangusha. Kazi zipo mob sana.
Okay. Labda tungekaribisha maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Kuna maswali? Ali Bongo 5. Swali. Okay. Twende.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.